Mashindano ya COSAFA Cup ya 2021 kwa wanawake leo ni hatua ya fainali kati ya TwigaStars dhidi ya Malawi, ambapo TwigaStars mpaka kufika hatua hii ya fainali aliweza kupitia michezo mitatu ya awali na mchezo mmoja wa nusu fainali mpaka kufika hatua hii ya fainali. Aliweza kuanza kucheza hatua ya kwanza kabisa, aliweza kucheza na Zimbabwe ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, na mechi ya pili pia akaweza kucheza na Botswana na kuweza kuibuka pia na ushindi wa magoli 2, na mechi ya tatu pia aliweza kucheza na South Sudan na kuweza kumfunga magoli 3-0 na kuweza kutinga kwa kishindo kwa nusu fainali ambapo aliweza kukutana na Zambia na pia aliweza kuishindilia kwa mikwaju ya penalty ya 3-2, ambapo mchezo kwa dakika 90 ya mchezo wao waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Na leo ni fainali yao ya COSAFA Cup akiweza kucheza na Malawi, ambaye Malawi aliweza kumtoa mwenyeji South Africa. Kwa hiyo leo hii nyasi zitachimbika za Nelson Mandela Port Elizabeth, ambapo fainali hii itakapopigwa katika dimba hilo. Lakini hapa yupo Bakari Shime, kocha mkuu wa TwigaStars, anaelezea kuhusiana na mchezo huu wa Malawi na TwigaStars.
Kitu cha kwanza ni kwamba tumejiandaa vizuri, tumejiandaa sababu tumejiandaa tangu mwanzo, tangu nyumbani na hapa tuko tu kushindana, lakini kikubwa ni kuangalia namna ambavyo wachezaji watarecover kwa haraka kurudi kwenye mchezo, kwa sababu kumekuwa na fatigue kubwa sana. Michezo mitano ndani ya siku 10, maana yake unaona ni wastani wa siku 2 mchezo mmoja, lakini pia intensity ya mchezo wenyewe ilikuwa iko juu tangu mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Hapana sehemu ambayo tumecheza mchezo ambao kwa sisi ulikuwa ni rahisi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba Mungu binti hawa wapate recovery ya haraka na warudi mchezoni, to set plan za kucheza mechi ya finali, na I hope tutafanya vizuri kulingana ambavyo tulijiandaa hapo kabla. Yote kwa yote, huu ni mpira na hii ni mechi ya finali, mara nyingine inakuwa na approach zake kama mechi ya finali, lakini kwa kuwa sisi tumejiandaa kufanya vizuri na tayari tumeshafanya vizuri, naamini kabisa kwamba tutakwenda kumaliza vizuri hii mechi yetu ya kesho. Timu nzuri, ni timu nzuri, timu ambayo imeonyesha kwamba kwa bahati mbaya tu ilikosa nafasi na ikaingia kwenye mzunguko wa best second, na wameonyesha kwamba wao walideserve kuingia kwenye hatua hii, ingawa kwa bahati nzuri, bahati mbaya, wao nao pia wameweza kuitoa timu ambayo walikuwa nayo kwenye kundi moja, kwa hiyo walikuwa wakifahamiana. Sasa hivi tunakutana timu mbili kutoka makundi mawili tofauti, hatujawahi kucheza, hatujawahi kuona ugumu wa kundi ya mawili ulikuwaje. Kwa hiyo yote kwa yote tunatabiri kuwa mechi ngumu, kwa mechi nzuri, kwa maana Malawi watashindana, watakuja nje kama underdog, kwa sababu wamewatoa Afrika Kusini, waliingia hivyo, na wataamini Tanzania nayo ni moja ya timu nzuri, ukizingatia ni kwamba wao walishawahi kufungwa mchezo mmoja na Afrika Kusini katika hatua makundi. Sisi hatujawahi kufungwa, wao wamefungwa magoli mengi, lakini sisi tumefungwa goli moja tu. Kwa hiyo wanafahamu ugumu wetu, sisi tuna ugumu kiasi gani, na najua wanafanyia kazi mazuri yetu. Sisi tujaribu kuangalia namna gani tucheze, lakini kikubwa katika type yetu si ya kucheza, kwenye aina yetu kucheza, na naamini tukicheza vizuri kwenye aina yetu ya kucheza, hatuna sababu ya kuangalia wao watacheza vipi.
Hapa tunaona TwigaStars wakiwa wanaingia katika vyumba vya kubadilisha nguo wakiwa na hali ile ile ya mchezo wao huu ambao wanaenda kucheza fainali na Malawi, wakiwa wanaimba nyimbo nzuri kabisa za kuweza kuwatia moyo kuelekea kwenye fainali hii ya COSAFA Cup. Ikumbukwe kuwa TwigaStars ni mgeni mwalikwa tu katika mashindano haya ya COSAFA Cup, ambapo mgeni mwalikwa ameingia hadi chumbani kwa mwenyeji wake na kuweza kufanya vurugu. Kwa hiyo na TwigaStars ameingia fainali katika mwaliko huo. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ana dhamira ya kuibuka na ushindi leo hii na dhidi ya Malawi na kuweza kurudisha kombe la COSAFA Cup nyumbani Tanzania, ambapo tunaweza tukasema kwamba TwigaStars watalichukua kwa wenyeji wao kwenda kwa mgeni mwalikwa. Kwa hiyo kama mashindano mengine atakapoanza, TwigaStars ataweza kushiriki kwa sababu mgeni mwalikwa amechukua kombe lao la COSAFA Cup. Kwa hiyo tunawaombea tu TwigaStars waweze kufanya vizuri katika fainali hii ya Malawi. Kwa hiyo dakika chache zijazo wataenda kucheza fainali hii ya COSAFA Cup kwa wanawake dhidi ya Malawi. Kwa hiyo
Sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
ni licha ya hivyo pia kaka zao Tanzania Taifa Stars wameweza kuwatakia heri katika mchezo huo, ambapo kwa niaba ya wachezaji wote wa Taifa Stars kuwatakia timu ya taifa ya wanawake TwigaStars, Simon Msuva aliweza kuwakilisha kwa niaba ya wachezaji wote wa Taifa Stars. Kwa hiyo naamini watakuwa wameipata dua hilo kwa kaka zao TwigaStars. Kwa hiyo tunawatakia pia heri katika mashindano.
Sisi Taifa Stars kwa niaba ya wenzangu tunawatakia timu zetu mbili za wanawake kila la heri. Tunawapenda na tuko pamoja.
Wameweza kutangaza kikosi chao cha kwanza ambacho kitachoanza siku ya leo dhidi ya Malawi. Golini anasimama Janet Simba, mbili ni Julieta Singano, tatu ni Anastasia Katunzi, nne ni Happiness Mwaipaja, tano ni Enikia Kasonga, sita ni Fatuma Suleiman, saba ni Janet Christopher, nane ni Stumai Athman, tisa ni Amina Bilal, 10 ni Opan Tukumbuke, na 11 ni Mwanahamisi Omar. Na wachezaji wa akiba yuko Zubeda Mgunda, yuko Husna Mtunda, yuko Mariam Juma, yuko Clara Luvanga, yuko Koku Kibanga, yuko Mwanamvua Haruna, yuko Eva Jackson. Hicho ndicho kikosi na kocha mkuu ni Bakari Shime. Kwa hiyo dua kwa Watanzania, dua kwa timu yetu ya taifa ya wanawake katika mashindano haya ya COSAFA Cup akiwa kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri. Kwa hiyo tutakuletea update ya mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu kati ya TwigaStars dhidi ya Malawi. Kwa hiyo tutakuletea matukio yote yale na update mchezo utakavyoendelea huko nchini South Africa. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.
Chana sisi. Mungu, tukapata kuipeperusha bendera hii sawa sana mapenzi yako. Ukapata kumbariki kila mmoja mmoja wetu. Sisi si chochote wala sio lolote mbele zako. Mungu, naomba Bwana ukabariki.
Ulimbariki Bwana Suleiman, ukambariki Bwana Daudi, ulimbariki Bwana Yakobo, ukambariki Bwana Isaka, ulimbariki Bwana Ibrahim, ukampa mtoto angalia uzee wake. Na sisi Bwana tunaomba ukatupe kombe katikati ya siku ya leo. Baba, katika jina lako simama mwenyewe Bwana. Unapoenda kuwabariki wengine Bwana, Tanzania usiiache. Unapoenda kuwaheshimisha wengine Bwana, Tanzania usiiache. Unapoenda kuwapa kitu Bwana nchi nyingine, nasi Bwana usituache. Ukatukumbuke Bwana kwa neno lako, maana Bwana naahidi mbele za watu leo, ukinishindia leo sehemu ya mapato yangu ya 10 nitakutolea wewe Bwana. Baba, katika jina lako nikiomba na kushukuru, amen.